Na naamini kabisa chini ya uongozi wa Waziri Mkuu wetu, chini ya uongozi wa Mama Samia, chini ya uongozi wa Jemedari Mkuu President Magufuli, tutafika mbali. Kenya wanatuonea wivu, Uganda wanatuonea wivu. Mimi nikikuonyesha message kutoka kwa wananchi wa hizo, basi tunatamani, kila mmoja anatamani. Haya ni matamanio. Nilieleza bungeni kule, nikamwambia mwaka 80 uchumi wa Indonesia, Malaysia, Singapore ulikuwa sawa na uchumi wa Tanzania. Uchumi wa China mwaka 50 na Tanzania ulikuwa sawa. Kwa nini leo wametushinda? China leo ni dunia ya kwanza. Miaka 60 China dunia ya kwanza, Tanzania tulikuwa tuko pale pale. Mheshimiwa Rais Magufuli ametusaidia, ametutoa, ametuweka kwenye uchumi wa kati miaka 5. Kwa nini leo Singapore, Indonesia na Malaysia zinakwenda kwenye uchumi wa daraja la kwanza, the tiger economy? Kwa nini? Kwa sababu moja, hawakuhangaika kubadilisha badilisha viongozi. Walipopata viongozi makini, waliamua kuwapa jukumu la kuwapeleka mbele. Na huo ndio wajibu wetu kama taifa, kuhakikisha kwamba hawa watu lazima tuwapeleke mbele, watuongoze vizuri. Kwa hiyo kwa maneno haya machache, mimi ningeomba kwa dakika 2 niwaongoze sala ya kuwaombea viongozi wetu. Kila mmoja asimame hapo, tuombee viongozi wetu. Mimi sio mchungaji wala nabii, lakini sala Mwenyezi Mungu anasikia kwa kila mtu.
Tusimame, tusimame.
Na nyinyi mtakuwa mnanifuatisha, sawa jamani? Mwenyezi Mungu, tunakuomba waombee viongozi wetu wakuu wa nchi, Mheshimiwa Rais Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, walinde, wape afya njema, wape hekima na busara, wape nguvu, wapate kujitoa kwa hili taifa. Ee Mwenyezi Mungu, tusaidie kuwalinda viongozi wetu na watu wote wenye nia mbaya juu yao. Mwenyezi Mungu ambariki Rais Magufuli. Mwenyezi Mungu ambariki Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Mwenyezi Mungu ambariki Mama Samia na serikali nzima ya Chama cha Mapinduzi. Na yasema haya kwa sababu kama 15 nazo hawa watu wamejitoa kuitumikia hii nchi. Hawa yani sio kwa maslahi yao binafsi, ni kwa ajili ya Watanzania. Kazi wanayoifanya, mimi kila siku namwambia Mungu wape afya njema hii nchi. Miaka 20 ijayo Tanzania tunakwenda mbali kuliko ambapo tulikuwa awali. Na yasema haya kwa sisi wote ni mashuhuda wa miradi mikubwa inayotekelezeka. Nitaieleza ya Momba na nitaieleza miradi ya kitaifa, wote muweze kusikia. Momba sisi kule watu wote ni mashuhuda. Tulikuwa tunalia daraja la Momba kwenda Kwela, watu wanaliwa na mamba, mvua hazipitiki, kila mwaka tunalia. Rais Magufuli kupitia waziri wake akasema tutawaletea daraja wananchi wa Momba na litajengwa, lisipojengwa mje mtukate kichwa bungeni. Nikasema mbona wanaongea maneno magumu hivi? Wataweza kweli? Sasa wameweza kweli. Leo wananchi wa Momba, daraja la Momba bilioni 17.7 daraja limekamilika, wananchi wana furaha. Serikali ya CCM imefanya, sio mimi. Sijui kama mmenielewa. Sio mimi. Mimi nimefanya, mimi mshahara wangu unatosha kujenga lile daraja? Hauwezi, si ndio jamani? Lakini kuna mambo makubwa. Momba Ilikuwa na kata zote 14 zilikuwa hazina umeme. Leo umeme umetoka Mlowo uko Kamsamba kilomita 166. Mwananchi wa kijiji cha mwisho amepata umeme wa leo. Hivyo hapo wewe unataka ushukuru nini mbele za Mwenyezi Mungu? Yaani unataka upewe nini ujue kwamba hawa watu wanakuheshimu? Sisi Momba leo ukiangalia barabara ya Mlowo kwenda Kamsamba sio tu kama lami mama. Watu wanafanya uchambuzi sasa hivi ili watu walipe fidia ijengwe kwa kiwango cha lami. Unataka nini? Mradi wa umeme, mradi wa umwagiliaji na Ming'ong'o bilioni 4 thamani ya pale sasa hivi kilimo kiko mwaka mzima.